Wote. Inatuhimiza kwamba lazima ukuwe na dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, mtu yoyote. Yaani wewe ukiwa mwanadamu lazima uhusike katika hilo jambo. Sasa wacha tukaombe, tufungue mkutano wetu kwa ombi. Tunaomba. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya neema na fadhili zako jioni ya leo. Umekuwa mwaminifu. Tazama, umetuongoza katika sabato yako takatifu. Tunapoiendeleza siku ya leo, uwe nasi. Tumekusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya jina lako. Tupee mafundisho yatokayo kwako yatakayofanya watu wako wakaweze kuelewa kwayo. Tunakuomba ukaweze kutusamehe dhambi na makosa yale yote ambayo tumenena kinyume na mapenzi yako, tunaomba msamaha. Wale ambao wote watakusanyika kwa ajili ya kusikiza ujumbe, uwape neema yako, ukaweze kuwajalia fadhili zako zote na ukawasamehe pia dhambi na makosa yao yote. Na ni katika jina la Yesu tunaomba, amina. Sawa, msemaji wangu, nipe Waefeso 4:13. Tunapoanza na mafundisho yetu siku ya leo tu. Haja, najua mimi nilikuwa naweka utangulizi ili nimkaribishe mwalimu aanze mafundisho. Kama utakuwa na swali karibia. 4:13 kitabu ni cha Waefeso. Soma hiyo.
Inasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani,
Safi. Hata na sisi pia wa nini? Hadi tutakapofikia umoja wa nini?
wa imani,
Kumaanisha kile kitu ambacho tunakitafuta katika ulimwengu wa saa hii, tufikie umoja alafu
wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani lazima utakapofikia umoja wa imani utakuwa umemfahamu mwana wa nani?
wa Mungu.
Lazima umfahamu mwana wake Mwenyezi Mungu.
Inaendelea na kusema.
We, hatujamaliza. Sina kuangalia vizuri.
Sawa.
Hizi betri ziwe zinajaa.
Aya.
Sina nani mwenye ameweka.
1 2.
Msomaji,
Na mwalimu wangu,
unasoma andiko gani?
ilikuwa Waefeso 4:13.
Soma hiyo tuanzie hapo.
Biblia inasema 4:13 kitabu ni cha Waefeso.
Inasemaje? Soma.
Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani
Nini? Utakapofikia umoja wa imani
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
na kumfahamu sana nani? Na kumfahamu sana nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo umoja tulio nao tunaufikia huo umoja wa mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunaambiwa katika maandiko matakatifu. Msomaji,
Naam.
nisaidie kwanza Luka 18 aya yake ni ya 8. Inasemaje?
Biblia inasema
Na upashe misuli 18 aya yake ni ya 8.
18:8 kitabu ni cha Luka.
Inasemaje?
Biblia takatifu inasema neno la Mungu inasema hivi, mwalimu wangu, nawaambia atawapatia haki upesi.
Soma hiyo. Nini?
Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
Atakapokuja huyo mwana wa Adamu,
je, ataiona imani duniani?
ataiona imani duniani? Ina maana ya kwamba Yesu anaporudi, kwanza aliacha imani. Wakati ameacha imani, anauliza wakati anaporudi ataiona hiyo imani duniani ama atapata watu wameenda maandamano? Ati sabasaba maandamano. Anauliza atapata imani ama atapata watu wameenda maandamano? Wewe chagua, utapatikana ukiwa wapi? Lakini Yesu anauliza utapatikana wakati anakuja, utapatikana pande gani ya imani ya kweli ama utapatikana katika pande za ghasia duniani? Usiandamane na waovu kutenda dhambi, usiungamane na wao, lakini tudumu katika imani. Na cha ajabu, wengi ambao wanahusika katika mambo ya namna hiyo ya ghasia, wengi ni Wakristo, wengi ni Wakristo na wanaenda kanisani. Lakini Yesu anasemaje? Msemaji, nisaidie Timotheo wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza.
Naam.
Tukiangalia tutaingia wapi kwenye somo.
Timotheo wa kwanza
4 aya yake ni ya kwanza.
4 mstari wake ni wa kwanza.
Piga vitu.
Basi
Inasemaje?
inasema basi Roho anena wasiwasi ya kwamba wacha nikaifikia mwalimu wangu.
Si usome. Anasemaje? Msomaji, na pia wewe kuwe na amani.
Mwalimu wangu kabisa.
Roho anasemaje?
Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho
Anasemaje? Nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho 2025. Wengine watafanyaje?
watajitenga na imani
Utajitenga na imani, utaenda kanisani lakini bado utaenda maandamano. Umejitenga na imani ya kweli. Wakifanyaje?
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wanasikiliza roho zidanganyazo na nini?
na mafundisho ya mashetani.
Unaenda kanisa lakini mchungaji wako wakuambia kwamba usihusike katika kuleta ghasia duniani, maana hiyo ni kazi ama ni vituko vya mataifa, matendo ya watu wa mataifa. Watu wa Mungu wanatafuta haki kwa Mungu, hawatafuti haki za duniani, wanatafuta haki kwa Mungu. Watajitenga na imani, wanajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ina maana ya kwamba roho zidanganyazo hazitokani na imani ya kweli. Yesu anauliza, je, atakaporudi ataipata hiyo imani duniani ama atapata sio imani ya kweli? Msomaji, unaenda kanisa lakini umejitenga na imani.
Naam,
Wewe unafikiria kuingia tu kanisani hiyo inatosha kuwa imani. Ati unaendaga kanisa umebeba Biblia kwa mapua, kwa makwapa na mwavuli ya kukinga jua ama ya mvua. Unaenda kanisa ati umevaa, unaenda kanisa unadhani ya kwamba kwa kuonekana unaenda kanisa ndio uko kwa imani ya kweli. Uongo, hiyo ni zaidi ya hapo. Imani ya kweli inapatikanaje? Msomaji, Warumi 10 aya yake ni ya 17 inasema nini?
naam, Biblia inasema
Warumi 10 aya yake ni ya 17.
Warumi 10:17
Na kuna wengine wameridhishwa imani, yani wamerithi imani kwa wazazi ama kwa watu wa familia. Umezaliwa unapata watu wanaenda msikitini siku ya Ijumaa, ati Allahu Akbar, wanakimbia msikitini na kanzu. Wewe unazaliwa unaona kwamba pia wewe unaweza ungamana na wao. Umezaliwa ukapata watu wanavaa mikufu na wanavaa rozari, wanavaa na vitambaa, wanaenda Catholic. Wewe na wewe unaona enyewe na hao watu wacha niungamane na wao, maana ni kanisa ya boma, tulipata wazazi wanaenda kule. Lakini imani ya kweli inapatikanaje? Soma hiyo nini?
inasema basi imani chanzo chake ni kusikia.
Ni nini? Soma vizuri. Basi imani chanzo chake ni nini?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, ni kusikia, ni kusikia
Ni kufanyaje? Sio kurithi, sio kurithi. Na hiyo kusikia, unasikia nini?
na kusikia kuja kwa neno la Kristo,
Na kusikia huja kwa taarifa za saa 1 asubuhi.
na kusikia kuja kwa neno la Kristo,
Ni kuona news wakati wa jioni Citizen saa 1.
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Kwa hivyo kusikiliza imani ya kweli huja kwa neno la Kristo, haitokani na mambo mengine, yani hadithi za watu ama stori za watu. Na ndio maana unaambia tangia zamani watu wameasi, wameachana na imani ya kweli. Wameasi aje? Nisaidie Isaya 30 aya yake ni ya kwanza, kisha tupige dua tuingie kwenye fundisho. Inasemaje?
Isaya 30 mstari wake ni wa kwanza.
30 aya yake ni ya kwanza.
Biblia inasema ole watoto waasi,
Inasemaje Isaya? Inasema nini? Kwanza ni watoto walioasi.
asema Bwana, asema Bwana.
Asema nani? Ni sisi tunasema ama ni Mungu?
Ni Mungu anasema,
Ole, yani ni hatari kwa watoto walioasi.
watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi.
Wanataka mashauri lakini hawataki kusikiliza mashauri ya Mungu, hawataki kusikiliza maneno ya kweli. Unataka mashauri, ndoa yako imeharibika, unapiga simu patanisho asubuhi. Hautaki mashauri ya Mungu, unataka mashauri ya wanadamu. Na wewe unadai unaenda kanisa, unajua Mungu. Ni watoto walioasi wanaotaka mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Nisaidie Zaburi 95 aya yake ni ya 6, inasemaje?
Biblia inasema hivi
95 aya yake ni ya 6.
95 aya yake ni ya 6.
Aya yake ni ya 6. Inasema nini?
Biblia inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Nini? Safi. Wacha tupige dua kisha tuingie kwenye fundisho. Tunaomba. Baba Mungu wetu, muumbaji wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, jina lako litukuzwe. Umetupa tena nafasi nyingine ili kufika katika maeneo haya kuwaletea watoto wako kweli zako, maana ni kweli yako inayowaweka huru watu wako. Tusaidie Roho wako akinena kupitia vinywa vyetu, tunene maneno yatakayowafaidi watu hata uzima wa milele.
Tuandae Bwana kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuongoze hadi tamati Bwana, na katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Rudia 30 aya yake ni ya kwanza Isaya. Maana tunaambiwa ni watoto kwanza walioasi. Wanaasi wakiwa wanaasi wakifanya ibada lakini wameasi. Wewe unadhani ya kwamba ukifanya ibada na kutaja Mungu inatosha kuwa wewe kuitwa mtoto wa Mungu ama mwanafunzi wa Kristo? Hapana, ni zaidi ya hapo, sio hiyo tu peke yake. Soma hiyo msomaji.
Biblia inasema wale watoto waasi,
Inasemaje? Kwanza ni watoto walioasi.
asema Bwana, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawataki kwangu mimi,
Asema nani? Soma. Wanatafuta mashauri lakini hawayatafuti kwa Mungu.
wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Soma. Mnaongeza dhambi juu ya dhambi. Wewe ni mtu wa kanisa lakini asubuhi usiku ati mke wako amerudi saa 2 usiku na akapata wewe ulirudi mapema, mnaanza kukorofishana mpaka mnapigana. Ikifika asubuhi ulilala, mke alibeba kila kitu akaenda naye. Unapiga simu redio Jambo kutafuta mashauri. Wacha tukaweze kumsaidia. Sikiliza, wanajambo watakupa ushauri, usiondoke. Ala, umepiga simu upewe mashauri na watu wa dunia. Ole wa watoto waasi, wanataka mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Wanataka kujifunika kifuniko cha Kristo, hatuwaite wa Kristo lakini wameasi. Wameasi aje? Msomaji, soma aya yake ni ya 9 na 10.
Mwalimu wangu, inasema kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Inasemaje? Kwanza wameasi, hawataki kusikiliza maneno ya Kristo na ushauri wa Kristo. Si usome.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Wanasema uongo, hawataki kusikiliza sheria au mashauri ya Bwana.
wawaambia waonaje, msione.
Wanawaambia waonaji nini? Msituone, msituhukumu. Ati wewe msituone, wewe hubiri Yesu. Wewe wacha kutaja kanisa ya watu, wacha kutaja pasta wetu, unataja pasta wetu, hubiri Yesu. Wawaambiao waonaji msione. Na nani? Endelea.
Inasema waambiaje waombea waonaje, msione.
Inasemaje? Safi. Na nini?
Inasema na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Msitoe unabii wa Ufunuo 17, maana unahukumu hata kanisa yetu inatajika hivyo hivyo vile ilivyo, na hiyo uongo iko nayo. Ehe.
Tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini, tuambieni maneno laini,
Ati wanataka kusikiliza maneno ya kuwafurahisha, ati tuambieni maneno laini. Hayo maneno laini ni nini?
hubirini maneno yadanganyayo.
Ni mahubiri ya uongo. Hayo maneno laini ni mahubiri ya uongo, hatuna lingine zaidi ya hapo. Yaani maneno laini laini ile unataka kusikiliza, Mungu anasema ni mahubiri ya uongo, ni mahubiri ya uongo. Ala, unataka uambiwe maneno laini, ati utaenda na gari na hata hauna simu, utaenda na gari. Ala, hata kiatu ya kutembea nayo hauna, utaenda aje na gari? Unatabiriwa utaenda na gari. Ala, ati utamiliki magorofa. Ala, ati utaenda ng'ambo, na hata hapa Kisii hujawahi enda, utaenda ng'ambo. Na hata hapa chini hujawahi fika, utaenda ng'ambo. Wanawaambia, wanataka waambiwe maneno laini, na hayo maneno laini ni mahubiri ya danganyayo. Maneno laini siku zote ni mahubiri ya danganyayo. Yesu anasemaje msomaji? Nisaidie 12 aya yake ni 49 Luka 12 aya yake ni 49. Inasemaje?
Inasema nimekuja kutupa moto duniani.
Kitabu ni cha Luka. Alafu Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani, wakati wewe unataka uambiwe maneno laini.
Inasema
Amekuja kutupa moto duniani, wewe unataka uambiwe utanunua gari, unataka uambiwe maneno laini. Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani. Ehe.
na ukiwa umekwisha washwa,
Na ukiwa umekwisha kuwashwa,
ni nini litakalo zaidi?
sio ile moto mmewasha pale Musa House, hapana, sio hiyo. Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani, sio hiyo ya kiberiti. Sio hiyo ya kiberiti, sio hiyo moto, hapana. Kwani hiyo moto ni nini? Maana Yesu anasema ya kwa msomaji, nisaidie kuanza 14:26, kitabu ni cha Yohana.
Mwalimu wangu,
Yohana Injili 14, nisaidie aya yake ni 26, inasemaje?
inasema 14:26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, mwalimu wangu,
Inasema nini? Inasema msomaji, ni 14:26 ama ni 28?
Yohana
Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba amani amewaachieni. Ni ngapi?
Achana naye. Yesu anasema ya kwamba amekuja kutupa moto duniani. Nilitaka kuunganisha na hilo andiko anaposema amewaachia amani. Sasa hiyo moto inageukaje kuwa amani? Kwani hiyo moto ni nini? Nisaidie Waibrania 4 aya yake ni ya 12, ama turudi Yeremia 23:29. Hiyo moto ni nini?
Yeremia
Yeremia 23 aya yake ni ya 29. Yesu anasema ya kwamba nimekuja kutupa moto duniani, na ukisha kuwashwa anataka lingine zaidi gani?
inasema 23:9, Nabii Yeremia anasema, je, neno langu si kama moto?
Inasemaje? Yeremia anasemaje? Ni Mungu anasema ya kwamba je, neno langu si kama nini?
Si kama moto,
Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani, kisha anauliza Mungu ya kwamba je, neno langu si kama moto?
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Ifanyaye nini? Ati neno la Mungu ni kama nini?
Nyundo.
Kuna mwingine akaimba ya kwamba injili ni moto. Ni kweli, ni moto aje? Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani, yaani amekuja kuleta neno lake duniani, maana moto ni neno la Mungu. Moto ni neno la Mungu. Moto ni neno la Mungu. Waebrania 4:12 inasemaje msomaji?
Inasema 4:12,
Inasema nini? Maana tunaambiwa kwamba neno la Mungu ni kama moto. Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani. Amekuja kuleta neno duniani, si kwamba amekuja kuleta vita. Hajawaletea viberiti na petroli mchome manyumba za watu, hapana. Yesu anasema amekuja kuleta moto duniani, na moto ni neno la kweli, neno la Mungu. Soma hiyo.
maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma,
Neno la Mungu li hai. Soma. Safi. Tena neno la Mungu lafanyaje?
la choma, la choma hata kusigawanya nafsi.
Neno la Mungu lafanyaje? Hata ina maana ya kwamba neno la Mungu ni kweli, ni moto, linachoma nafsi. Linakuchoma aje? Si kwamba unawashwa unawaka moto kama mwizi, hapana. Linakuchoma aje? Nisaidie Matendo ya Mitume 3 aya yake ni ya 37. 2:37, samahani. Matendo ni ya Mitume. Neno la Mungu ni kama moto, ni kama moto aje?
Inasema waliposikia haya,
Inasema nini? Na ujue kwamba Yesu anasema amekuja kutupa moto duniani, yaani amekuja kuleta neno lake. Soma hiyo. Walipoyasikia mahubiri ya Petro na mitume wengine, ati walifanyaje?
wakachoma mioyo yao, wakachoma mioyo yao, wakachomwa mioyo yao.
Walifanyaje? Yaani yale mahubiri ya kweli, walichomwa mioyo yao, walichomeka, walisikia kana kwamba wanachomeka, maana neno limehubiriwa linakaa ni kana kwamba linawachoma. Neno langu si kama moto, hata linagawanya nafsi. Ina maana ya kwamba neno la Mungu likihubiriwa linapaswa watu wasikie kana kwamba wanachomeka, maana ni kweli. Waachane na yale mambo laini waliokuwa wameshikilia. Inapowachoma wanauliza watafanya aje? Wacha wewe unakasirika, ati unaenda polisi, ama unaokota mawe unarusha, ama unatembea na huko kando kando ukiongea na watu ukilalamika. Tukikuita kuja uliza swali, una swali gani? Haukuji, unaenda kuongelelea huko kando kando. Walipoyasikia hayo, msomaji, walifanyaje?
Mwalimu wangu, wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
Kisha, na hapo ndio tofauti kati ya wewe na wale wa zamani. Wakawaambia Petro na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
tutafanya aje? Maana tumesikia kweli imekuwa kana kwamba tumechomeka. Yaani hilo neno ni kweli, kana kwamba limetuchoma, ni kama moto. Wakauliza tutafanya aje baada ya kusikia hiyo kweli? Alisemaje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe, tubuni mkabatizwe, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Aliwaambia nini? Ati maliza. Safi. Na hakuna shortcut. Unaposikiliza kweli, kweli si maneno laini. Kwani mimi nikikuambia ukitoka hapa ufike pale juu shilingi 2,000 itakuwa imeingia kwa simu yako, sio ni maneno unaweza tamani ifanyike?
Kabisa.
Yaani ni maneno unatamani kusikia, si ni kweli?
Naam.
Haitakuchoma, utasikia furaha. Lakini ukweli ni kwamba lazima ufanye kazi ndio upate hiyo pesa. Sijakwambia nenda fanya kazi, nakwambia wewe tembea hivyo, ukifika pale juu shilingi 2,000,000 itaingia kwa simu yako. Uongo. Kwani imetoka wapi? Uongo. Hayo ni maneno laini, lakini mahubiri ya kweli Yanapohubiriwa watu wanasikia kana kwamba wanachomeka, kisha wanauliza tutafanya aje baada ya kusikiliza hiyo kweli? Lakini jawabu ni kwamba watu watubu na kuiamini Injili na kumrejelea Kristo, naye anasema ya kwamba atawasamehe dhambi zao na kisha watabatizwa na wao watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Huwezi ukaruka njia yoyote, maana ni hatua. Baada ya kusikiliza, msemaji nisaidie Marko 16 aya yake ni ya 15 na 16.
Mwalimu,
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, Marko 16 mstari wake wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasema nini? Soma 15. Inasemaje? Yesu, enendeni ulimwenguni mote. Sikiliza hatua za kuokolewa. Hatua za kuokolewa. Enendeni ulimwenguni mote. Kwanza nisaidie niwekee kamba pale. Rudi Mathayo 28 anzia aya yake ni ya 18. Usikie utaratibu ni upi ndipo ukaweze kuokolewa. Wacha vile unadanganywa ati ushikilie TV yako, mara urudie maombi nyuma ya mchungaji wako, mara sijui ufanye yaje, upigie simu mchungaji urudie maombi nyuma yake, ati utakuwa umeokolewa. Uongo, hiyo ni uongo. Hatua za kuokolewa ni gani? Kwanza zinaanza aje? Soma andiko.
Yesu akaacha kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Wengine wamekuja wanajiita Muhammad Waislam, wanasema ya kwamba wao pia ni mitume na ni manabii. Hao ni wa uongo. Yesu anasema ya kwamba amepewa mamlaka yote wapi?
Mbinguni na duniani.
Endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote,
Kabla Yesu hajatumana wanafunzi, anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kisha anawapa wanafunzi wake, anawaambia enendeni mkafanyaje?
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi,
Kuwa washiriki wa kanisa, kuwa Waislamu, kukula pilau. Ati nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa Wakatoliki ama kukuwa wanafunzi.
kuwa wanafunzi.
Unauliza, ndio kuwe mwanafunzi wa Kristo unahitajika kufanya nini? Nisaidie Yohana 8:31. Unasema wewe ni mwanafunzi wa Kristo, unaamini Kristo, ati wewe unajua Kristo, wewe ni Mkristo, lakini wewe si mwanafunzi wa Yesu kweli. Yaani umeaminishwa, unaenda kanisa ati wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Hata wewe ukiongea na watu anaongeanga akiwa mpole ati yeye ni Mkristo, hatakangi vurugu. Hajui kuwa mwanafunzi wa Yesu ni nini. Soma hiyo msemaji.
Inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Nini? Ikiwa injili itahubiriwa na uamini wale ambao wanamwamini Kristo. Si usome.
inasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Rudia andiko. Yesu alifanyaje?
Inasema Yesu, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Wale Wayahudi waliomwamini Kristo,
ninyi mkikaa katika neno langu
ikiwa utamwamini Kristo na ukae katika neno lake,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mtakuwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli. Ndio ukuwe mwanafunzi wa Kristo, lazima uamini Kristo na maneno yake. Unaamini, unakuwa mwanafunzi. Rudi Mathayo 28 aya yake ni ya 18. Yesu anasema akaja kwao, akasema nao, akawaambia nini?
Akawaambia Yesu akaacha kwao na kusema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Nini? Nini? Yesu amepewa mamlaka yote wapi?
mbinguni na duniani.
Endelea.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Hata sisi tumekuja kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo, yani wadumu katika kweli, wasikilize injili ya Kristo, waamini, wadumu katika kweli. Hiyo ndio kuitwa mwanafunzi wa Kristo. Baada ya kusikiliza kweli na kuamini na kudumu katika kweli, tunaambiwa aje? Tunakuwa wanafunzi wa Kristo. Kisha si usome.
Inasema hivi, mkiwabatiza kwa jina la
Baada ya kuwa mwanafunzi wa Kristo tunakubatiza kwa jina la nani?
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
Na nani? Na nani? Endelea. Baada ya ubatizo mnafundishwa, watu wanapaswa kufundisha kuyashika yote.
niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Endelea. Nini? Yaani ukifuata huo utaratibu hakuna siku utasikiliza ama hakuna siku utajipata ukihusika katika mambo au tabia za kitaifa, za kimataifa, ati umeenda maandamano. Na Kristo anasema ya kwamba baada ya ubatizo atakaa pamoja na wewe hata mwisho wa dahari. Sasa Kristo ikiwa anakaa ndani yako, utashika aje mawe na kiberiti uende uchome manyumba za watu ati umeenda kuiba, na Kristo anakaa ndani yako na wewe ni Mkristo? Na hiyo sande ingine unaenda kanisa na wewe ni Mkristo. Ni Kristo yupi anakaa ndani yako?
Uongo. Pasta wako hakuambiingi hiyo, hawezi akakwambia, maana akikwambia anajua hautaenda uibe, uende uuze, umpelekee sadaka. Anafurahia ulete, uende uibe, wakuue, na wakikuua atakuja kukuweka kaburi na akwambie ya kwamba wewe umeenda mbinguni. Adanganye watu, haujaenda mbinguni, kuna kitu unangoja huko chini. Tutasoma ndani ya maandiko, unangoja nini? Usidanganyike, maana ni watoto walioasi, na wale ambao wanaongoza ni viongozi wa dini, ni viongozi wanaongoza walioasi. Yaani ni kiongozi aliyeasi, anatafuta wale anaweza, anatengeneza kundi lile ambalo atalielekeza katika kuasi, waangamie wote pamoja. Usingojeni mtu wa dunia atakuja kukupoteza wewe. Unaenda kanisa, wewe hutaki kweli, maana umetaka maneno laini, utapatana na maneno laini, lakini mwisho wake. Nisaidie, 56 aya yake ni ya 10, kitabu ni cha Yeremia, inasema nini?
56.
56 aya yake ni ya 10, inasema nini?
56.
50 aya yake ni ya 6, samahani, inasema nini?
Kitabu cha Yeremia, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Soma. Ati watu wangu kwanza tumeambiwa ni watoto walioasi. Wakati wameasi, kuna wale watu ambao wanawaongoza na wameelekeza katika uasi. Sasa Mungu anasema na watu wangu wamekuwa kama nini?
Kondoo waliopotea.
Ati wamekuwa kana kwamba ni kondoo waliopotea, lakini wanafanya ibada. Yaani ni kondoo waliopotea na unafanya ibada. Ati unaenda kufanya ibada, lakini Mungu akiangalia anaona wale ni kondoo ambao wamepotea. Wamekosa njia, hawajui wanaelekea wapi. Wewe unasema tutafika mbinguni, tutafika Canaan, tutafika mbinguni. Utafika mbingu gani? Soma hiyo msemaji.
Inasema watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
Ati nani?
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ni nani anawapoteza watu wa Mungu?
Wachungaji wao
Kwa maana ni watu walioasi, hawataki kuwafundisha watu mashauri ya Mungu na neno la kweli. Wanawaambia watu maneno laini laini, unaelekezwa katika shimo wala hauna habari. Wachungaji wao wamefanyaje?
wamewapoteza.
Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, wamewapoteza milimani.
Nini? Wamewapoteza makanisani. Yani mlima wa Mungu ni kanisa la Mungu. Ukisoma 56 aya yake ni ya 7, kitabu ni cha Yeremia, inasema mlima wa Mungu.
Isaya
Isaya 56 aya yake ni ya 7, samahani. Inasema huo mlima ni kanisa la Mungu. Usome na Timotheo kwanza 3 aya yake ni ya 15. Wachungaji wao wamewapoteza kule mlimani.
milimani.
Mlimani yani kanisani. Unapoteza ukiwa kanisani. Kwa nini? Kwa sababu hautaki kusikiliza kweli, unataka kusikiliza maneno laini, ufurahishwe na mwisho wake utaingia jikoni. Sio kupewa juice jikoni. Jikoni kunatokanga moto, na hiyo moto itakuchoma. Sio ya kwamba utaenda kuota moto, itakuchoma. Kwa nini? Kwa maana hautaki kusikiliza mausia, hautaki kusikiliza neno na mashauri ya Mungu. Ndio maana huyo kiongozi ambaye tunaambiwa ni mchungaji hawezi akakwambia kweli. Sasa kama tunaambiwa maneno laini ni mahubiri ya uongo, sasa mahubiri ya kweli ni gani? Kwani Mungu alituficha? Msemaji 58 piga aya yake ni ya kwanza, kitabu ni cha Isaya.
Mwalimu wangu inasema piga kelele usiache, piga kelele usiache.
Inasemaje? Ehe. Safi.
Biblia inasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Inasemaje? Kuna mhubiri wa pili anaambiwa apige kelele asiache, apaze sauti yake kama nini?
kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, kosa lao,
Soma. Ati watu wanahubiriwa nini? Mahubiri ya kwanza ni watu wanahubiriwa maneno laini ambayo ni mahubiri ya danganyayo. Mahubiri ya pili ni kwamba wahubiri watu wangu nini?
kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Maliza. Ina maana ya kwamba mahubiri ya kweli lazima makosa ya watu itajwe. Ikitajwa watu watubu, wamrejelee Kristo, watu watubu warejelee kweli, watu wageuke kwa ajili ya maonyo ya Mungu. Ina maana hayo ni mahubiri ya kweli. Yaani neno la Mungu ni kama moto. Neno la Mungu ni kama moto, unasikia kana kwamba linakuchoma, na hata likikuchoma afadhali uvumilie sindano ikuingie ikuponye na dawa. Uvumilie sindano ikuponye kuliko utoroke uende ukiugua. Sindano ni chungu, vumilia, iingize dosi polepole. Yaani hiyo ni kweli. Neno la Mungu ni kama moto, linachoma hata kuzigawanya nafsi. Na Yesu ndiye anasema ya kwamba alikuja kutupa moto duniani, yaani amekuja kuleta kweli duniani, na hiyo Kweli tunaambiwa watu wanahubiriwa, wanapaswa kuhubiriwa makosa yao, waachane na makosa na dhambi wanazozifanya, wamrejelee Mwenyezi Mungu. Nisaidie 1:23, kitabu ni cha Methali, inasemaje?
Biblia
Methali 1:23 inasema nini?
inasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Watu wageuke kwa ajili ya nini?
ya maonyo ya Mungu.
Sasa usipopewa hayo maonyo utageuka aje? Utayageukia aje hayo maonyo wakati unaambiwa maneno laini? Hauambiwi ya kwamba ni hatari sana kuenda siku ya ibada ambayo Mungu hajaiweka. Ni onyo, maana Mungu anasema hakika ukipatikana katika ibada ya namna hiyo. Kwa nini sisi tunasema? Msomaji, nisaidie 18 aya yake ni ya 9, kitabu ni cha nani?
Mwalimu wangu,
Ufunuo Yohana wa Patmo 14 aya yake ni ya 9, inasemaje? Yaani baadhi ya maonyo ambayo Mungu ameleta, anasema ya kwamba ole wa watoto waasi, watoto walio waasi, sikilizeni mashauri ya Mungu, geukeni kwa ajili ya maonyo ya Mungu. Mungu alikuwa amesemaje? Soma hiyo msemaji. Nini?
Inasema na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu.
Mungu ametumana mjumbe mwingine wa kwanza, wa pili na watatu. Watatu anasema kwa sauti kuu, anasemaje?
Anasema mtu awaye yote
Ikiwa utapatikana wewe mtu yeyote unapatikana kwa ibada ya mnyama na nini na sanamu yake.
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake.
Rudia hilo andiko msemaji.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu.
Kuna mjumbe Mwenyezi Mungu ametumana ulimwenguni, maana Yesu amesema enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie atabatizwa ataokolewa, ataokoka. Yesu anasemaje msomaji? Rudia hilo andiko.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu.
Kuna mjumbe ametumanwa ulimwenguni, anasemaje?
Mtu awaye yote
Ikiwa mtu atapatikana
akimsujudu huyo mnyama
mnyama, yani Vatican, ibada ya Sunday, ikiwa utapatikana ukifanya ibada ambayo Mungu hajaiweka, ibada ya mnyama
na sanamu yake
au sanamu yake, yani makanisa yote binti za huyo mama kahaba, yani ni ibada za Sunday, au wanaitwa binti za mama kahaba. Wanasema ya kwamba ikiwa utapatikana kwa ibada ya huyo mnyama au sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
utapokea chapa katika kipaji cha uso wako.
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Safi. Wewe unafikiria kwamba kwenda huko ukiimba salamu Maria, oh tuombee siku ya leo, ati padri amesimama anasema, anatangazia watu wakuje mbele yake watubu dhambi, anawaitia watu, anainua kakitu kengine kadogo hivi kanakaaga kawaida, kanaitwa aje msemaji?
Kanaitwa mkia
Kanaitwa mkia. Kuna kengine kadogo kanakaa kama jua kawaida hivi, ati unashika na mkono ingine unaekelea ingine, unaenda unainama unapewa.
kasakramenti. Kasakramenti.
Alafu kwa unyenyekevu wewe unadhani ya kwamba uko katika ibada ya kweli, tena umenyenyekea kweli, unapiga magoti upewe hiyo kitu. Ukipatikana katika ibada hiyo au ibada ya sanamu yake, maana ni yeye anatengeneza sanamu kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Wale ambao wamekubaliana wamebeba image, yani tabia za huyo mama au tabia za ile dhehebu au tabia za hiyo dini, wale ambao wako na hizo tabia, ukipatikana kwa ibada yake au ya sanamu yake,
Inaendelea kusema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
yeye na wewe unafikiria ghadhabu ya Mungu ni nini? Msomaji, weka kamba hapo nisaidie.
Mwalimu wangu,
16 aya yake ni ya kwanza, inasemaje? Ufunuo Yohana, utakunywa katika ghadhabu ya Mungu.
nikasikia
Tunauliza hiyo ghadhabu ya Mungu ni nini? Soma, inasemaje?
inasema nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enendeni mkamimine vile vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu.
Ikisemaje? Wenye ati ghadhabu ya Mungu, kuna malaika wanatumwa wenye vile vitasa saba ambao wamebeba ghadhabu ya Mungu.
Inasema yenye ghadhabu ya Mungu juu ya nchi.
Sikiliza ya kwanza, soma ya kwanza.
Akaenda yule wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi,
Akaenda yule wa kwanza, akaenda yule wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nini?
juu ya nchi.
Na ukumbuke hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Wale ambao wataipokea au watakunywa hiyo ghadhabu ya Mungu watakuwa ni wale watakaopatikana katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Endelea msemaji.
Inasema akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na chipu mbaya, chipu mbaya.
Nini? Huyo ni malaika wa kwanza. Pakawa na nini? Wewe jiandae kwa ajili ya jipu. Unajua jipu Hata huwezi kalia kiti, hata mattress, hata sponge huwezi ukakalia, hata kusimama usimamangi vizuri, lazima utege vizuri isikuumize, hata nguo isika. Haya, jipu tena baya, tena tunaambiwa bovu. Haya, kwa sababu umepatikana kwa ibada ya mnyama na sanamu yake, utapokea ghadhabu ya Mungu. 14 aya yake ni ya 9, rudia. Kitabu ni cha Ufunuo, inasemaje?
Inasema
Ikiwa mtu awaye yote atapatikana katika ibada ya huyo mnyama au sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye anakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
au soma, utapatana na hizo ghadhabu za Mungu, yani yale mapigo ya Mungu saba yatakuja juu yako, kwa sababu unaenda ibada, umeenda katika ibada ya mnyama na sanamu yake. Endelea msomaji.
Inasema iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji
Nini? Imetengenezwa pasipo kuchanganya na maji.
katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto
Soma. Ati unaenda kuteswa kwa moto na nini?
na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Soma. Na nani? Endelea.
Na moshi ya maumivu yao kupanda juu, inasema kupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku.
Ufanyaje? Ufanyaje? Ati kwa sababu ulikuwa unaenda ibada Sunday, hautakuwa na raha mchana wala usiku, utakunywa katika ghadhabu, kikombe cha ghadhabu ya Mungu, upatane na yale mapigo ya Mungu, kwa sababu mchungaji amekuambia yale mambo umetaka kuyasikiliza, hautaki kugeuka kwa ajili ya maonyo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema usipatikane katika hiyo ibada. Wewe unasema siku ni siku, ibada ni ibada, bora unaabudu Mungu, hata mimi ninaweza enda Tuesday. Wewe kama ni mwanaume kweli, ati siku ni siku, chagua ingine tofauti na hiyo Sunday, uende Thursday ama uchague yako Wednesday, tukuheshimu leo. Wachana na Sunday, maana si yako hiyo ibada ya Sunday, si wewe umeanzisha, umepata ikiwa siku ni siku vile unasema wewe, enda chukua Tuesday ama Wednesday, chukua Biblia, tangaza hiyo ni siku yako ya ibada na usifanye kazi hiyo siku, tukuheshimu. Maana mchungaji amekuambia ya kwamba maneno laini, amekuambia maneno unayotaka kusikiliza wewe. Hati siku ni siku, bora uabudu Mungu katika roho na kweli. Haujui kweli ni nini? Hati unaabudu katika roho na kweli, na hujui roho ni nini, hujui kweli ni nini. Sasa unaabudu aje katika roho na kweli na umekataa kweli? Ala, ni watoto walioasi, na tena wachungaji wao ndio waliowapoteza, na wamewapoteza wakiwa makanisani, hawataki kusikiliza sheria za Mungu. Msemaji, nisaidie Kutoka 31 aya yake ni ya 15, tukuambie kweli ambayo Mungu ametaka tukuambie leo.
Mwalimu wangu,
Tunakuambia kweli, ukipatikana kwa hiyo ibada, sikiliza kile ambacho kitakupata. Inasemaje?
kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Fanya kazi siku sita. Kuna wengine wametoka Kitale na kule Western Waingo, wanafanya kazi usiku na mchana kila siku, ati ninatafutia familia, ati niko na watoto nafaa kulipa school fees. Anafanya kazi kila siku kila wakati, usiku ni soja, mchana anatembeza kahawa huko, usiku anakuwa soja, mchana anatembeza kahawa. Ala, ati anatafutia familia. Soma andiko msemaji.
Kazi itafanywa siku sita.
Na hao ni Waingo, si usome.
Hatari sana. Inasema kazi itafanywa siku sita.
Soma msemaji, usijali.
Kazi itafanywa siku sita.
Siku ngapi?
Siku sita. Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Yaani Mungu anasema wewe shughuli zako fanya siku sita, lakini moja tu ni yake. Anasema lakini siku ya saba.
Inasema lakini siku ya saba, mwalimu wangu,
Nini? Msomaji, kuwa na amani. Anza andiko tena. Barikiwa sana na ukuwe na amani. Inasemaje msomaji? 31 aya yake ni ya 15.
Biblia inasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Inasemaje? Safi. Ati siku ya saba ni nini?
Ni sabato ya kustarehe kabisa.
Wacha wewe unafanya kazi kila siku, na siku ya saba ni nini?
Ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu wa Bwana.
Endelea.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Sasa sikiliza hatari itakayokupata. Kila mtu atakayefanya nini?
katika siku ya Sabato, hakika yake
Atafanya nini? Subiri, weka pause, usisome hiyo. Najua watu hawasikilizi. Nataka msikilize hiyo, maana hilo ni andiko na hilo hatuliachi. Ile usikilize likusaidie, kama litakuchoma likuchome, lakini utubu ugeuke kwa ajili ya maonyo ya Mungu.
Ugeuke kwa ajili ya maonyo ya Mungu. Ugeuke kwa ajili ya maonyo ya Mungu. Msemaji, anza andiko sasa, watu wanasikiliza.
Mwalimu wangu, kazi itafanya siku sita.
Inasemaje? Ni nani anazungumza?
Ni Bwana Mungu anasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba
Anasemaje? Safi. Lakini siku ya 7, yani ya saba.
ni sabato ya kustarehe kabisa.
Na kama uko na swali unadhania kwamba siku ya saba ni Sunday, karibia kiti. Sio Sunday. Tutakuonyesha ndani ya maandiko. Sio Sunday. Wacha kusema siku ni siku, kwa sababu umeenda Sunday. Na wengine wanasema ati wao sijui ni aposto, mara sijui wanajiita nani, ati wanaenda ibada Sunday kwa sababu wanasema ati siku ni siku. Ala, ala, mmepiga hatua. Haya, Mungu anasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba wachana na kazi zako. Ufanye nini? Si usome msemaji.
Inasema kazi itafanya siku sita.
Inasemaje? Wale wa maswali wajiandae. Kazi itafanyaje?
Kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Safi.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Ukipatikana umefanya kazi leo
katika siku ya Sabato,
katika siku ya leo, yani Jumamosi, sabato ya Jumamosi, ukipatikana umefanya kazi katika siku hiyo,
hakika yake atauawa.
alafu unaambiwa siku ni siku, yani unaandaliwa na mtu kuingia jikoni, ati siku ni siku. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa utapatikana kwa ibada ambayo inakufanya wewe ufanye kazi siku ya Sabato, hakika yake utapewa nini?
Utauawa.
Hautapewa mchele,
Au utauawa.
hautaongezewa nguo za kuvaa kila siku, hautaongezewa sadaka, utapewa juisi.
Utauawa. Utauawa. Utakufa.
Ala, alafu mtu anasema wewe Sabato ilikwisha. Tupatane hapo katika kiti cha maswali. Ikiwa kuna mtu ako na swali kuhusu Sabato, siku ya ibada, kalia kiti. Kunaye mwenye swali? Asante. Haya, msemaji, rudia hiyo Kutoka 31 aya yake ni ya 15.
Naam. Kazi inasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Inasemaje? Safi. Ndiyo. Ehe.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Ndiyo. Atafanywaje? Ako na swali huyo?
Sijui ya mambo yake vipi.
Uko na swali?
Habari mtumishi, hata si jambo, ni mzima sana, nimefurahi,
Salama sana, ujambo? Naam. Karibu sana. Barikiwa.
asante sana.
Leo uko na swali ama umekuja kama kawaida?
Mimi nimekuja kama kawaida, kama kawaida vile ninakujanga, ninauliza maswali, kwa sababu mimi sikujangi na panga na sikuji na shoka, ninakujanga na neno la Mungu.
Oh, kama kawaida. Hakuna mtu amesema unakuja na panga. Unasemaje? Uko na swali?
Ile kitu nilikuwa ninataka,
Hicho ni kiti cha maswali.
hii ni kiti cha maswali, swali iko.
Uko na swali? Uliza.
Kuna mahali umesoma ukasema mtu yeyote yule anayefanya kazi yeyote hii, katika hiyo siku ya Sabato atakufa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ni andiko limesoma. Mpe asome. Mpe arudie. Semaje? Rudia ile andiko.
Inasema
Na ulipige kwa sauti.
Apostle Lawrence inasema hivi
Inasema huyu ni Apostle Lawrence. Ni kwa muda mwingi tumekuwa naye viwanjani, tunamjua.
kabisa, inasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana, ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Inasemaje? Inasema nini? Ndiyo. Nani anasema? Safi.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa, hakika yake atauawa.
Ndiyo. Ate? Ate? Ni nani amesema?
Ni Mungu.
Mpe maiki. Unasemaje wewe?
Ile kitu nilikuwa nataka unielezee na pia uelezee wale wanasikia.
Ndiyo. Kabisa.
Hivi pesa sauti unahubiria vinabebangwa na mkokoteni
Ndiyo. Na mkokoteni.
ama bodaboda ama gari whichever, ama nyinyi na mabega.
Ama sisi wenyewe. Ndiyo.
Ile kitu nilikuwa ninataka kusema, neno linasema atakayefanya kazi yeyote, kazi ya beba
Naam. Ehe. Naam.
ni kazi.
Mpe maiki. Hilo ni swali nzuri, ikiwa utaelewa uelewe. Ameuliza swali nzuri. Msemaji, hiyo sabato ambayo tunaambiwa usifanye kazi yoyote gani?
Naam.
Usifanye kazi yoyote gani? Rudi Isaya 58 piga 13. Inasemaje? Isaya 58 aya yake ni ya 13.
Inasema
Ni aposto anataka kujua kama kubeba hizi maspika kama ni kazi yetu tunafanyaga kila siku. Inasema nini? Piga hiyo.
kama ukigeuza mguu wako usiharibu sabato.
Sikiliza sasa wewe aposto, vile sabato inapaswa kutunzwa. Unafanya kazi gani? Yaani haufai kufanya kazi. Sikiliza ile andiko likusaidie, nitakupa na lingine. Inasemaje?
Kama ukigeuza mguu wako
Kutoka kwa kinywa cha Yesu mwenyewe nitakupatia andiko. Kama ukigeuza mguu wako.
usiharibu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe.
Ndiyo. Ehe. Safi. Ehe. Ndiyo. Endelea. Ehe. Kwa hii si kwa faida yetu, hizi si kwa njia zetu wenyewe. Endelea, maliza na andiko usikilize.
Inasema wala kuyatafuta ya kupendezayo.
Inasemaje? Tusitafute yatupendezayo. Sasa tunauliza Yesu, ikiwa tunaambiwa ya kwamba tusifanye anasa zetu siku ya utakatifu wa Mungu, yani Sabato, je, ni nini? Au kubeba hizi maspika, je, tunafanya kazi, tumeenenda kinyume na vile maagizo yako yamesema au vipi? Msomaji, nisaidie Mathayo 12 aya yake ni ya 12.
Naam.
12 aya yake ni ya 12 Mathayo. Inasemaje?
Inasema hivi kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Je, mbuzi si bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato?
Ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hivyo tumebeba maspika kukuja kuhubiria watu, si makosa. Hii si kazi yetu, maana hii haituingizii kipato. Kuna kazi zetu za kawaida, kuna kazi zetu za kawaida. Mfano, ikiwa mimi ninaweza kuwa ninafanya kazi ya kubeba watu na pikipiki, leo siwezi fanya hiyo kazi, lakini ninaweza fanya nini? Nimekuja kuhubiria watu. Tumeambiwa tunatenda mema siku ya Sabato. Yesu amesema kwa kinywa chake mwenyewe. Mpe maiki. Umeelewa?
Kuna nimeelewa kiasi na ndio nilikuwa nataka niendelee kuuliza ndio nijue sana.
Naam. Naam. Ehe.
Ile kitu nilikuwa ninasema, mtu yule haendangi Sabato, yani siku ya Saturday.
Naam. Ndiyo.
Na ndio watu wamejaa hapa, wataenda mbinguni ama hawataenda?
Ehe. Mpe maiki. Msemaji?
Naam.
Si tumehubiria watu kuhusu Sabato?
Kabisa.
Si Mungu amewaleta wasikilize kweli?
Naam.
Kwanza wabarikiwe kwa kukuja wasikilize kweli ya kwamba kuna Sabato ya Mungu, wanapaswa kuenenda katika hiyo Sabato kufanya ibada. Sasa ikiwa leo wamesikiliza hiyo Sauti, wanapaswa kufanya aje? Msomaji, rudia Matendo ya Mitume 2:37 kisha uniandalie 17:30 hiyo Matendo ya Mitume.
Na mwalimu wangu
Inasemaje?
inasema Biblia.
Inasemaje?
Basi
Apostol anataka kujua hata yeye kuna uwezekano wako kwa hao, yaani anauliza kwa ajili ya hao. Inasemaje?
leo apatizwe tu.
Inasemaje?
Inasema walipokusa inasema walipoyasikia haya
Nini? Walipokwisha kusikiliza ukweli wa Sabato walisikia hai, kwani tutaacha hiyo Sunday?
wakachoma mioyo yao,
Na sisi ndiyo tunabebanga vitabu vya kanisa, na sisi ndiyo ushers, sisi ndiyo tunashikanga watu wakiombewa mapepo wakianguka, na sisi ndiyo praise and worship. Walipoyasikia hayo walifanyaje?
wakachomwa mioyo yao.
Kisha
Wakamwambia Petro na mitume wengine.
sikiliza apostle, inafaa uulize aje? Si usome.
Inasema tutendeje ndugu zetu?
Tutafanya aje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Akawaambiaje? Baada ya kutubu utabatizwa, kisha
kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi.
ndiyo. Na ikiwa ulikuwa unaenda Sunday katika ibada hiyo ya Sunday, na Yesu anasema baada ya kusikiliza kweli, hiyo kweli kana kwamba imekuchoma, utubu, ubatizwe, urudi katika ibada ya kweli. Anasemaje kuhusu zama zako za kale? 17:30 Matendo ya Mitume
Inasema hivi basi zamani zile za ujinga,
inasema nini? Yaani zile zamani ambazo haukuwa unajua kweli ya kwamba kuna sabato ya kweli ya Jumamosi, Mungu anasema ni zamani za ujinga.
basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama asioni,
Soma. Mungu anasema ya kwamba alijifanya kana kwamba hazioni kwa maana umetubu.
bali sasa
Lakini saa hii baada ya kusikiliza kuna sabato ya kweli na watu wanapaswa kuenda hiyo siku ya sabato kufanya ibada.
anawaagiza watu wote wa kila mahali
Wale ambao wamesikiliza hiyo kweli, Mungu anasema anawaagiza watu wote wa kila mahali wafanyaje?
watubu.
Nisaidie 7 aya yake ni ya 14, Mambo ya Nyakati wa Pili, kisha umpe maiki. Mambo ya Nyakati wa Pili 7 aya yake ni ya 14.
Biblia inasema
Yaani baada ya kusikiliza kweli ya Sabato, na ikiwa hauko unapatikana pale, kile ambacho unastahili kufanya, tubu. Usipotubu shauri yako, yaani kwa Mungu hakulazimishwi. Tubu, ubatizwe, umrudie Mungu. Mungu anasemaje? Soma hiyo msemaji.
inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wa Mungu na walikuwa wanafanya ibada siku ya Sunday, utanyenyekea baada ya kusikiliza kweli na uombe na kutafuta uso wa Mungu na kuacha kuenda ibada za uongo za Sunday.
wanajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ate kisha na nini? Pe mic. Ni hivyo Mungu amesema.
Mimi naona tunaenda vizuri sana, kwa sababu sioni mtu wako na ukali ile si ya Mungu.
Uliza swali.
Na sasa ile kitu ninasema,
Tumia muda vizuri, uliza maswali.
ile kitu mimi ninataka kujua,
Ndio.
ni siku inaokoa mtu ama ni Kristo Bwana?
Mpe. Rudia Marko 16 aya yake ni ya 10 na ngapi? 15 na 16. Ni nini inaokoa mtu?
Marko
Ni siku ama ni Kristo? Sikiliza sasa, usikilize kwa makini, nikupe elimu. Inasemaje?
akawaambia, enendeni ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kisha ndio.
Aaminiye na kubatizwa Injili.
Ni nini inahubiriwa? Ni nini inahubiriwa?
Injili inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Kisha aaminie atafanyaje? Kwa hivyo injili ambayo ni kweli ikihubiriwa, watu waamini, wanabatizwa.
waokoke.
Kisha ni tunaambiwa ya kwamba hiyo injili ndiyo inaokoa. Hiyo injili ama hiyo kweli ndiyo inaokoa. Kweli ni nini? Nisomee 17:17 wa Yohana Injili inasemaje? Piga kwa kichwa.
Inasema 17:17 kitabu ni cha Yohana Injili inasema hivi, mwalimu wangu, ewe watakase kwa ile kweli,
Sisome msemaji. Yohana Injili. Barikiwa. Nini? Yaani watu wanatakasika kwa ile kweli.
neno lako ndio neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo kweli inawatakasa watu wa Mungu na kweli ndiyo inayookoa. Wacha tuulize hilo neno la Mungu ambalo ni kweli. Je, tunapaswa kufanya aje? Tunapaswa kufanya nini na hiyo kweli ndiyo ituokoe? Maana tumeambiwa kwa hiyo kweli ambayo ni neno la Mungu ya kwamba tusifanye kazi Siku ya Sabato, yani siku ya saba, maana ni Sabato ya Mungu. Tukifanya kazi tutauawa. Hiyo ni kweli, hiyo ni baadhi ya kweli ya maandiko. Tunauliza maandiko, je, hiyo kweli inasema ni siku ama ni Kristo? Maana tumejua ya kwamba kweli ikihubiriwa watu wataokolewa baada ya kusikiliza na kuamini, wataokolewa na hiyo kweli, na hiyo kweli ni Kristo. Sasa Kristo anasemaje yeye mwenyewe? Nisaidie Kutoka 20 aya yake ni ya 8, uniandalie na 31, urudie aya yake ni ya 15, kisha umrudishie maiki. Inasemaje?
Biblia inasema hivi:
20 aya yake ni ya 8.
ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Si hiyo ni kweli? Na tumeambia kweli ni nini?
Naam, kweli neno lake Mungu.
Kweli ni neno la Mungu ambalo litawaokoa watu, linawaokoa watu. Kwa hivyo kweli inaokoa watu. Sikiliza hiyo kweli. Soma msomaji.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Safi.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ehe. Ni nini? Ehe.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mnyama wako kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Nani? Wala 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 wala. Maliza.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ehe. Safi. Kisha
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
rudia 31 aya yake ni ya 15. Hiyo ni kweli inayookoa.
Biblia inasema
Yaani ni kweli itakuokoa, na hiyo kweli ni neno la Mungu tunalisoma saa hii. Sikiliza hiyo.
kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba kabisa.
Ehe. Si hiyo ni kweli ya Mungu? Lakini siku ya saba,
Lakini siku hiyo inasema, Biblia inasema kazi itafanya siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
si msome msemaji. Nini? Safi. Ndiyo. Ehe.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Ehe. Akiwemo hata huyo Apostle Lawrence akisema ya kwamba atafanya kazi siku ya Sabato. Kila mtu atakayefanya nini?
katika siku ya Sabato, hakika yake hakika yake atauawa.
Ate Na hiyo ni maandiko, na hiyo ndiyo kweli itakayokuokoa. Yaani ukitii hiyo utaokolewa, lakini ukipuuza, shauri yako. Mpe maiki. Umeelewa?
Hapo nimeelewa kidogo, lakini kuuliza maswali si vibaya, maana mwalimu yule anaogopa maswali hawezi kutengeneza mwanafunzi.
Uliza maswali, tutakupa muda.
Sasa ile kitu ninauliza,
Uliza.
hiki kitabu unasoma kiliandikwa Ten Commandment katika Mount hiyo agano Moses akachukua hiyo commandment Mount Sinai.
Ndio. Ehe.
Inatoka kwa kitabu gani? Ili nikuuliza, ninauliza
Inatoka kwa kitabu gani? Commandments
commandment,
ni Kutoka
kitabu cha Kutoka
20.
20.
Ndio.
Na ile kitu nilikuwa ninataka kujua, hiyo neno liko katika kitabu Agano la Kale, ni kweli ama si kweli?
Ndio. Naam. Ni kweli.
Na Biblia inasemaje juu ya Agano la Kale katika kitabu cha Hebrews chapter number 7 verses number 18?
Naam. Naam. Naam.
Bible inasemaje?
Mpe asome. Mpe asome.
Waebrania 7:18
Na kuna wale pia wanadhani ya kwamba amri 10 ni agano la kale, ati agano jipya hakuna hizo amri 10. Umedanganywa. Umedanganywa. Nitakwambia saa hii umedanganywa aje tukitumia maandiko. Msomee andiko msomaji.
inasema maana kuna kupatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake, kwa maana ile sheria haikamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu.
Inasema ni safi. Ehe. Ndio. Imeisha. Ndio. Ehe. Safi. Imeisha. Ndio maiki.
Bible inaongea mambo ya
O kubadilishwa.
kubatilishwa kwa Agano la Kale.
Ehe. Wewe unaelewa aje? Ziko ama zilikwisha?
Agano la Kale, hizo commandment ni ngependa tukubaliane ni sheria, ni law, in other word.
Naam. Naam. The Ten Commandments ni sheria za Mungu 10.
Ni law, ni law.
Ehe.
Kwa sababu kile ambacho kilituma ujue kusoma na kuandika na kuelewa misamiati ya Ya Kiswahili ama ya Kiingereza, yani vocabulary.
Naam. Ehe. Mimi naomba hivi.
Ngoja ngoja kidogo mwalimu.
Naam.
Ile mambo ilituma ujue misamiati ya Kiswahili ni kamusi, yani msamiati ukikulemea unaendanga kuangalia kwa kamusi, na neno likikulemea kwa la Kiingereza unaendanga kwa dictionary.
Nikuulize swali.
Ni kweli ama si ukweli?
Wewe imani yako imejengwa kwa kamusi ama kwa neno la Mungu?
Kitu cha kwanza, nisingelielewa kusoma Biblia, nisingelienda shuleni. Nilienda shuleni kujua kusoma na kuandika.
Kwa hivyo
Ndio nikarudi nikakuta Bible baadaye nikaisoma, maana nilijua kusoma na kuandika. Mimi ninataka kama dictionary iko hapa na wewe unasema 10 commandment si law, tusikie leo hii kama vile Mungu aishivyo, kama Oxford Dictionary, kwa sababu inatusaidia kuelewa maneno magumu.
naam.
Tujue kwamba kama commandment ni law ama si law. Kama si law, nichomwe na hao watu wote wakiona.
Unajua unapandisha
Alete dictionary.
sauti, lakini umetoka kwa kile kitu ambacho ulikuwa unauliza. So sijui kiti ndio imekuwa moto ama shida ni gani? Kwanza unasema agano la kale ni zile amri 10. Ni kweli ndani ya maandiko. Msemaji, kuna uwezekano labda huyo apostle anachanganyikiwa.
Na mwalimu wangu.
Sasa kama ni agano la kale ni hizi amri 10, na katika agano jipya yeye anaendaga Sunday kwa sababu anataka ile agano la kale lisikue, aseme ya kwamba liliisha ndio aende Sunday.
Kabisa.
Tunamuuliza Mungu, je, Mungu unasemaje kuhusu agano la kale na agano jipya? Rudi kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 4 aya yake ni ya 13. Usome kwa wepesi msomaji wangu.
Kumbukumbu la Taurati,
4 aya yake ni ya 13.
Biblia inasema neno lake Mungu inasema hivi, Apostle Lawrence asikie.
Inasemaje? Si usome. 10:4-13.
Inasema akahubiri agano lake
Kumbukumbu la Torati. Sikiliza sasa wewe apostle. Akahubiri agano lake.
aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10 kabisa.
Nini? Si anasema ni agano la kale. Kwa hivyo hizo amri 10 tunaambiwa ni agano la wapi?
Agano lake Mungu
Ni agano tena ni la milele. Endelea, maliza usikilize.
aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10
Ehe. Yaani zile amri 10 ndiyo agano la kale, ni amri 10.
akaziandika
Kwa hivyo usiseme ya kwamba tunasema ati amri 10 sio lo. Hiyo ni maneno yako, unataka kupandisha sauti, sijui una nia gani. Lakini Mungu anasema tunakubaliana na maandiko ya kwamba agano la kale zile amri 10 ziliandikwa wapi?
katika mbao mbili za mawe.
Ehe. Maliza msemaji.
Inaendelea kusema hivi, inasema yani kulitenda, yani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Nini? Ehe. Za nini? Yaani zile amri 10 zikaandikwa juu ya mbao mbili za mawe, zinaitwa agano la kale. Wacha tuulize, kama hilo ni agano la kale, jipya ni gani? Msomaji, usiende mbali.
Mwalimu wangu,
Yeremia 31:33, kisha tuingie katika agano jipya tusikie kama wanapitana ama iliishia kule agano la kale.
inasema Yeremia 31, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile,
Nasemaje? 33. Yaani kuna agano ambalo Mungu anasema atafanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile.
asema Bwana.
Amesema nani?
Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Endelea. Ehe. Yaani agano la kale sheria za Mungu ziliandikwa wapi?
katika mbao mbili za mawe.
Lakini agano jipya ambalo Mungu anasema agano jipya atakalolifanya, atatia nini?
Inasema ndani ya mioyo yao nitaiandika.
Atatia sheria zake wapi? Ndani ya mioyo yao wataandikwa sheria za Mungu. Sio sheria zimebadilika, ni mahali zimeandikwa. Hakuna mbao mbili za mawe kama zamani. Zamani agano la kale ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe, lakini agano jipya zinaandikwa ndani ya moyo, yani zinatiwa ndani ya moyo wako. Wacha tuulize agano jipya. Waibrania 8 aya yake ni ya 10, inasemaje? Ati amri ziliisha kwa sababu unaendaga Sunday.
Biblia
Ati ziliisha.
anajificha tu.
Simama, chukua maiki, hubiria hawa watu waende waibe, kwa sababu unasema ziliisha, waende waibe. Ama Mmoja asimame hapa apige mwingine auwe, kwa sababu unasema zilikwisha. Unagwama hapo kwa sabato, oh ziliisha, oh ziliisha, hakuna sabato tena. Soma hiyo msemaji kwa Agano Jipya.
Inasema maana hili ndilo agano nitakalo agano na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Baada asema na atawapa sheria ama zilikwisha, aliondoa katika maliza.
nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika.
Yaani hilo ndiyo Agano Jipya, sio kwamba sheria zimekwisha. Yaani sheria zimeandikwa ndani ya mioyo ya watu, haziko tena katika mbao mbili za mawe. La kale, agano la kale, maana tunaambiwa ni agano la milele. Kama ni milele, kwani kuna wakati zinaisha? Ni agano la milele. Kama ni la milele, Mungu anasema anaziandika ndani ya vibao vya mioyo, yaani ndani ya mioyo ya watu, sio katika tena vibao viwili vya mawe. Hapana, hilo ni agano la kale. Jipya zinaandikwa ndani ya mioyo. Mpe maiki.
Mimi nashukuru kuona unyenyekevu wako, maana hiyo ndio unyenyekevu ya mtumishi wa Mungu. Sasa ile kitu nilikuwa ninataka utuelezee kidogo juu ya hilo agano ambalo lilitolewa pale mlima Sinai.
Naam. Ndio.
Bible inasemaje juu ya hilo agano katika kitabu cha Wagalatia 4 sura ya 24 na 25?
Mpe maiki.
4 Wagalatia inasema, Apostle Lawrence, mambo hayo husema kwa mfano, kwa maana hayo ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lisaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumikia pamoja na watoto.
24 inasemaje? Ndio. Naam.
Msomaji ningemuomba asome kwa njia mzuri.
Inasema hivi, Pastor Lawrence ana malalamishi mingi. Inasema mambo haya namuelewa, amechanganya na nini.
Naam. Umuelewe. Sawa. Soma msomaji.
Inasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana
Naam. Ndio. Nafasi. Na wewe Apostle Lawrence, siku nyingine kuja na washiriki, wacha kuja peke yako. Kuja na washiriki wasikilize. Wasikilize, wanaweza kuwa na maswali ya kutuuliza pia. Usikuje peke yako. Endelea msomaji.
inasema
Nini?
hatarudi nao. Inasema maana haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja katika mlima Sinai lisaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Naam. Nini? Ndio. Ndio. Naam.
Yaani Biblia hapo kulingana na vile naelewa, sasa amesoma vizuri.
Amesoma vizuri. Haya.
Kulingana na vile mimi ninaelewa Bible hapo, hilo agano lililopeanwa katika mlima Sinai linafananishwa na mwanamke mtumwa ambaye hilo agano la Mount Sinai, so ni agano la utumwa, maana lilipeanwa mlima Sinai, lakini lile agano tumeahidiwa na Mungu ndani ya Yerusalemu mpya linafananishwa na mama yetu Sara.
Hoja yako ni
Sasa ninataka kusema ili agano unalotetea la mlima Sinai, yani Ten Commandment, linafananishwa na mwanamke mtumwa, maana Bible inaongea juu ya agano mbili, yani agano jipya na lile la kale.
wewe.
Lile la kale linafananishwa na mwanamke mtumwa. Sasa lile unatetea.
Kwa hivyo usipeane mic. Kwa hivyo kama ni la mwanamke mtumwa, wewe tuseme wewe si mtumwa tena, wewe uko huru. Wewe uko huru. Inaongea maiki.
Mimi niko huru.
Kwa hivyo wewe si mtumwa na agano lile la mlima Sinai.
Mimi si mtumwa.
Kwa hivyo hizo amri za mlima Sinai wewe tena hahusiki nazo.
Ningependa hilo swali nijibiwe na kitabu cha Waibrania 8:7.
Ujibu swali. Waibrania 8:7.
Na unajua hilo swali lilikuwa rahisi, ni ndio ama hapana?
Inasema tukamsomee.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu na vazi inasema isingelitafutwa kwa lile la pili, maana awalaumuvu asema.
Ndio. Ndio. Ehe. Safi. Nini? Haya.
Kama lile agano la kale halikuwa na makasoro, yani upungufu, hakungelikuwa na maana ya kutafuta agano jingine, yani agano jipya.
Ndio. Ehe. Ehe. Barikiwa.
Lakini maana lina makasoro na upungufu, ndio maana Yesu akakuja na agano jipya.
Agano la kale ni gani?
Agano la kale ni Bible, kuna agano jipya.
Naam.
Hata wewe uko na Bible, agano la kale na agano jipya. Sasa agano la kale
Wewe lile la mlima Sinai, wewe acha kuruka. Umesema la mlima Sinai, si useme vile ilivyo. Hilo agano la kale ni gani na jipya ni gani?
Agano la kale ni mkusanyiko wote wa agano la kale.
Ndio.
Agano la kale lina covenant nyingi. Agano la kale lina covenant nyingi. Hata ile covenant wana wa Israeli walipewa Misri ni covenant. Bible imejaa jina covenant.
Apostle, nimetaka tusaidiane jambo moja. Najua tutachukua muda mwingi na tunaelewana, mimi ninakujua na tunakujua na hatubishani. Tuende straight to the point. Kuna amri 10 za Mungu ama haziko?
Amri 10 za Mungu ziko.
Ziko. Unazijua?
Nazijua katika agano la kale.
Oh. Kwa hivyo ni nini kimebadilika katika Agano Jipya?
Ile imebadilika katika agano jipya ni law of the spirit.
Naam. The law of the spirit inakataana na ibada ya Sabato.
The law of the spirit. Ningependa tujibiwe hiyo na kitabu.
Jibu swali.
Ninataka mimi ninapenda kujibiwa na maandiko kwa sababu ni issue maandiko.
Ndio. Sawa.
Ile kitu imetuleta hapa ni andiko.
Toa andiko.
Wagalatia 3 soma 3 mpaka 5.
Mpe asome. Inasemaje msomaji wangu?
Kitabu ni cha Wakala 3:3.
Na usipitie kando.
Je,
Gonga nyundo mahali inafaa kuingia. Mahali msumari inaingilia, weka gonga nyundo. Wacha kupita hivi hivi, ni kama kuna kanjia unatafuta upite shortcut. Gonga mahali inafaa ikuwe. Ziko haziko. Maana ibada zinafanyika ni mbili, ya kweli na ya uongo. Ya uongo ziko mbili, lakini ya kweli lazima ni moja. Yaani za uongo ni mingi, lakini ya kweli ni moja. Wewe sema unaendaga Sunday kwa sababu ya hii na hii. Maana mada iliyokuwa ni siku ya ibada, ni siku ya ibada, siku ya Sabato. Inasemaje? Msomee andiko.
inasema Wagala 3:3.
Inasema
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
ehe.
Baada ya kuanza katika roho, nataka kukamilishwa sasa katika mwili.
Ehe. Ehe.
Inasema mmepatikana kwa mateso makubwa namna hii bure.
Inasema nini? Ehe.
Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanye hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunatokana na imani?
Ndio. Ndio. Sijui ako na hoja gani hapo.
Ile kitu nilikuwa ninataka turudi, maana umesema tuoge nyundo mahali iko. Sasa gojea nyundo, maana umesema tuchukue nyundo tugoge mahali iko. Nataka tusome kitabu cha Act of Apostles, mchungaji. Act of Apostles chapter number 2 verses number 46 and verses number 47.
Alafu naomba ufupishe, maana unasema ya kwamba unagonga nyundo mahali inafaa msumari iingilie. Gonga mara moja, tusitumie muda mwingi, maana kuna mafundisho mengine. Muda wangu naona unaenda ukiisha, tukaribishe mwalimu mwingine. Inasemaje msomaji?
Inasema 2:40 ngapi?
Inasema nini?
46.
Msomee andiko.
Sawa, inasema siku zote kwa moyo mmoja walidumu katika hekalu wakimega mkate.
Nini? Ndio. Ehe. Naam.
Inasema nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kumpendeza inasema na kuwapendeza watu wote.
Ehe. Ehe. Naam. Nini?
Na hilo andiko liko sawa. Mpe maiki, ana hoja gani pale? Maana imesema wanadumu katika kumega mkate, na Mungu alisema wafanye kazi siku sita. Kisha tutawauliza ibada walifanya siku gani? Maana tunaambiwa ya kwamba walidumu katika kumega mkate, kumega mkate. Usiweke ibada pale, sema maneno yako. Unasemaje?
Bible inasema kila siku katika hekalu
Kufanya ibada
ibada ya kumega mkate. Sasa ile kitu nilikuwa nakuuliza mwalimu wangu,
ni ibada ya kumega mkate ama walidumu kumega mkate?
walidumu kumega mkate ndani ya hekalu.
Mbona unaweka ibada?
Maana kumega mkate ni ibada ya mkate.
Oh, ni ibada.
Sasa ile kitu nilikuwa nakuuliza mwalimu wangu, nilikuwa nakuuliza swali moja, na unaona tunapelekana vizuri, hakuna ile makabiliano.
Naam. Uliza. Uliza swali. Uliza swali.
Sasa ile kitu nilikuwa nakuuliza, tukichanga hapa pesa hii ya mafuta ya generator ama yako ya kulipa nyumba ama ya kubeba mkokoteni, sasa hiyo sadaka utachukua leo ama utakuja kuchukua Monday?
Ndio. Naam. Naam. Mimi sijawahi changiwa pesa ya kulipa nyumba hapa. Sijui unawaza nini. Hii kazi ambayo unaona inafanyika hapa hizi siku, na hao watu ni mashahidi ya kwamba wao ndio wanatuwekea hii generator mafuta, na wakati wanatuwekea tuendi naye hiyo generator inajazwa mafuta. Kwa hivyo ukiniambia nitakuja kuchukua, sijui unamaanisha nini? Maana siendi na shilingi nyumbani, ninakuja kuhubiri, maana hawa ndio wameturuhusu, kwa maana wanataka tukuje kesho, wanatuwekea hiyo generator mafuta. Wasikilize kweli, si kwamba ninakuja kuchukua pesa ambayo wametoa, nitahubiri aje? Kwa hivyo hilo ondoa katika akili zako, ondoa kabisa.
Aya, sasa.